Alright, ladies and gentlemen, karibu katika YouTube channel yangu. As you know, jina langu ni Kigoda the Creator na create digital content kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube. So welcome. Kwenye video ya leo tunaenda kuangalia ujio wa iPhone 13 ambayo tunategemea itakuwa launched rasmi kati ya mwezi wa 8 unaokuja ama mwezi wa 9. Kati ya hiyo miezi miwili iPhone 13 inaweza ikawa launched rasmi. So kuna rumors nyingi sana zimekuwa zikisambaa ni uwezo gani iPhone 13 itakuwa nao. But kwenye hii video naenda kukuonyesha ni jinsi gani iPhone 13 itakuwa na muonekano. Nitakwenda kukuonyesha muonekano mzima wa iPhone 13 na ni jinsi gani itakuwa inaonekana na vitu ambavyo wameviongeza na vitu ambavyo wamevirekebisha kutoka katika iPhone series nyingine ikiwemo iPhone 12 na iPhone 11. Ni vitu gani wameviongeza? Stay tuned mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kufahamu. So in iPhone 13 kuna kuja na series 4, ikimaanisha kwamba kuna kuja na iPhone 13 mini, kuna kuja na iPhone 13, kuna kuja na iPhone 13 Pro na kuna kuja na iPhone 13 Pro Max. Tukianza na iPhone 13 mini, hii ni iPhone 13 ambayo wameitengeneza kwa mfumo wa iwe na umbo dogo. So we know kuna watu wanapenda simu za maumbo madogo, hawapendi simu za umbo kubwa, ikimaanisha screen na length na wideness. So simu ya iPhone 13 mini ni wameidesign kuwa ni simu yenye umbo dogo ukilinganisha na iPhone 13, iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 tunaona wameiongeza kidogo ukubwa na imekuwa na ukubwa sawa na iPhone 13 Pro na pamoja na iPhone 13 Pro Max. Kuna ukubwa ambao wameuongeza katika iPhone 13. Kitu cha tofauti katika design ya iPhone 13 pamoja na iPhone 13 mini ni kwamba imeonekana kwamba kutakuwa na cameras mbili kama ilivyokuwa katika iPhone 11. So itakuwa na kamera mbili ambazo zitakuwa na pamoja na lens. Hii ni iPhone 13 pamoja na iPhone 13 mini. So kikubwa tu stay tuned, tutegemee mambo makubwa sana kutoka katika Apple Company na ujio wake wa iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max ambao tunategemea itakuwa launched kati ya mwezi wa August mwishoni ama mwezi wa 9 mwanzoni. So stay tuned, usisahau kusubscribe katika channel yangu. I am Kigoda the Creator. Kuna mambo mengi yatakuwa yanapostiwa katika hii account, so usisahau kusubscribe.